Inabaki mtandao gani?
Voda. Ah, tayari. Ah. Aise. Unamtumia kweli?
Namtumia 150,000. Sasa tunafanya challenge.
Amtumie.
Mimi namtumia. Mimi unajua mimi niko very positive. Mtu yoyote ambaye anakuwa na kinyongo na mimi najaribu kwenda naye sawa.
Mimi sina kinyongo. Mimi najaribu tu kukwambia ukweli. Yaani basi mimi na kinyongo. Sina kinyongo, mimi najaribu kukwambia ukweli brother. Mbona wenzako wanafanya content za kueleweka? Za reality, maisha ya ukweli. Mtu
Jina Pamela 6bet Andambwile.
Ndio huyo.
Nathibitisha.
Thibitisha.
Nathibitisha.
Thibitisha. Hela yako ikienda sitaki unilaumu. Mimi mwenyewe maisha yangu yashaenda hivi.
Hamna kaka, mimi mbona niko positive.
Ah, ngoja na wewe nikuulize swali. Hiyo hela ukimtongoza akakataa,
Basi ya kwake mimi nimekula hasara kaka. Yaani nikimtumia hii hela nikamtongoza akakataa, basi ya kwake mimi nitakuwa nimekula hasara.
Ashapata hela leo.
Message hii hapa isharudi. Hii hapa.
Ah, nimeona.
Hii hapa. Umeona?
Nimeona.
Haya. Nasubiria kama dakika 2 afu nampigia.
Ampigie.
Kwa hiyo unaweza kaendelea tu kuongea mambo yako ambayo unaongea na hivyo, sawa?
Sasa mimi nimekwambia ukweli kama hivyo nilivyokuambia, umeona? Mimi Pamela
Ah, usimtafute, usimtafute, no brother. Bwana, mbona anamtext? No, usimtext.
Ah,
Ah, ya. Sasa mbona unamtumia message brother?
Sasa nimemtafuta tu.
Sasa unamtafutaje hivi? Alafu wakati huku tunafanya hili jambo unakosea, unajua. Sio makubaliano yetu bro.
Ah, mimi sema si nimemsalimia tu, kwani nimemwambia nini hapo?
Oh, umesikia kama bwana? Jamaa anamtafuta anamtext huko.
Nimemtumia tu message namsalimia, kwani nimemtumia?
Sasa unamtumiaje message wakati huu ambao tunafanya challenge kaka? Wewe umesema hizi challenge ni yangu, ngoja tupime nani imani yake.
Si ni wewe mimi.
Sasa kwa nini umtumie? Ah brother. Au tuishie hapa hapa?
Hamna, tusiishie, tumalize.
Ah, no, hii simu yako nitakaa nayo mimi mpaka huu muda uishi.
Tumalize hela.
Mimi hela nishatuma. Alafu juu usikute mwanangu ulishaongea naye umempanga.
Nimempanga nini? Mimi sijaongea naye. Wewe ndio umekuja sasa hivi. Ah, hapa hii jambo ya juu. Mimi sijaongea naye, ndio umekuja sasa hivi. Wewe ndio umekuja, mimi sijaongea naye hili jambo ya.
Sasa mbona ulikuwa unamtext huko mwanangu?
Namtext si namsalimia tu au.
Ah.
Wewe kumsalimia mpenzi wangu unanipangia pia.
Sikia basi, mimi sikia, naomba hii simu akae naye cameraman pia mpaka tutakapomaliza jambo letu.
Ah, fresh.
Atakupatia. Cameraman, naomba ushike simu ya mshikaji hapa. Shika simu ya mshikaji mpaka tutakapomaliza jambo letu.
Mimi naogopa. Mimi siogopi chochote.
Mimi najua uogopi.
Wala sio kwamba eti naweza nikamwambia eti sio.
Sasa kaka, kama unamwamini kwa nini unamtext tena wakati tupo kwenye challenge? Fanya tufanye challenge tumalize, maisha mengine yataendelea, ndio utamtext. Ukifanya hivyo unakuwa unakosea.
Mimi si kwamba nimemtext kumwambia umemtumia hela.
Ah, mimi hizo nasikia hizo wisho unazofanya mimi mzoefu najua.
Si unanielewa? Alafu pia nikwambie kitu. Mimi Pamela ni mtoto wa kishua by the way. 150,000 yako kwake sio kitu.
Sawa.
Umeona? Yaani unaweza ukamtongoza akakukatana ile 150,000 akakurudishia. Au akakuongezea na ya kutolea.
Yote mimi nakubali, lakini sioni kama kuna haja ya wewe kumtext, usimtext. Tuache tumalize jambo letu.
Au sio? Mcheki hapo tumpigie basi.
Ah, sawa, nampigia.
Lakini mwanangu.
Eh bana, nimekosea. Ngoja kaka, ngoja nimalize. Mimi si muongo. Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Kama muongo mkweli itadhihirika leo.
Ah, fresh. Mcheki.
Eh bana, nilikosea muamala wa shilingi 150,000 kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Pamela. Na zimepita dakika 1:30. Sasa hivi hapa nampigia ili nimwambie nilikosea muamala alafu nimtongoze. Je, atakubali au atakataa? Bado uniambia unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Orion.
Sasa hii leo ni battle ya mimi na Orion. Jamaa unanitukana sana. Mimi waga watu siwarudishi matusi. Nawafanyia kwa vitendo.
Acha ufala wewe, mimi sikutukani, mimi nakwambia ukweli choko wewe.
Ah, sawa, hamna shida.
Sema tuko mbele ya kamera wewe. Umeona?
Hamna shida.
Yaani una batu umekuja na mwamba hapa sijui nini, lakini leo yaani mimi nataka nikwambie ukweli.
Halo.
Halo, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaendeleaje?
Poa poa.
Samahani. Nimekosea kutuma kiasi cha shilingi 150,000 hapa kwenye namba yako ambayo imesajiliwa kwa jina la Pamela Sixbet Andambwile. Sijui umeiona?
Ndio nimeiona.
Samahani, nimekosea. Mimi naitwa Kelvin.
Ah, sawa. Kwa hiyo
Nilikuwa naomba unirudishie kama utajali.
Kwenye namba gani?
Kwenye namba hiyo hiyo ambayo imetuma.
Haya, sawa.
Inaweza kuchukua muda gani maybe labda kurudisha?
Subiri kidogo, nikitulia nitakurudishia.
Ah, hujatulia?
Eh.
Upo maeneo gani?
Eh?
Upo sehemu gani? Yaani mkoa gani labda?
Niko Dar.
Ah, Dar sehemu gani?
Mbezi.
Ah, hii Mbezi ya Magufuli?
Mhm.
Ah. Sasa hili Pamela ni jina lako au ni mtu tu alikusajilia line?
Jina langu.
Ah, da, una jina zuri sana.
Asante.
Una jina zuri sana. Yaani sijawahi pata kuona mtu mwenye jina zuri kama lako. Kwanza ni jina la asili Pamela. Alafu ni jina fulani hivi la kipekee.
Asante.
Sasa mimi naona hapo hata hiyo hela haina haja ya kunirudishia.
Haina haja ya kurudishia?
Eh, haina haja ya kunirudishia kwa sababu mtoto mzuri kama wewe afu nikianza kukwambia sijui nirudishie hela itakuwa hata make sense.
Mtoto mzuri na hujui kuniona.
Ah, sauti na sadifu yaliyomo. Waswahili wao wanasema kwamba usijaji kitabu hujakisoma ndani, ila sauti yako tu inanionyesha vile ambavyo ulivyo. Napata taswira.
Mhm. Niambie.
Na yaani hapo namuonea wivu mtu ambaye amepata bahati ya kuwa na wewe kwenye mahusiano.
Mimi sina mahusiano bana.
Naam? Naam, umesema?
Mahusiano.
Eh?
Sina mahusiano na sitaki kusikia hayo mambo.
Mama. Eh?
Halo?
Abe.
Kwa nini sasa huna mahusiano?
Nishapigwa matukio ya kutosha.
Naam?
Sitaki kusikia. Nishapigwa matukio ya kutosha, sitaki kusikia hayo mambo.
Eh, halo?
Halo?
Kwa maana hapo kwenye mahusiano labda kwa muda gani?
Muda mrefu.
Kama muda gani?
Muda mrefu, muda mrefu. Unajua muda mrefu.
Mbona naona kama limekuwa kosa kisheria sasa.
Kosa la kisheria?
Eh, yani msichana mzuri kama wewe unakuwaje sasa single? Hapo wanaume si tunaweza tukashtakiwa labda.
Wanaume mnazingua. Waongo sana, mzidi uongo. Kuna mambo mengi.
Nikaongea naye.
Sasa Pamela,
Abe.
Sasa sijui ni kama Mungu ametukutanisha kupitia hiyo pesa au la. Maana huwezi amini mimi mwenyewe pia nipo single. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana ukanipa nafasi.
Ngoja kwanza basi.
Sasa mimi sitakuwa kwenye mahusiano sasa hivi.
Naam?
Nimeshakwambia mimi siko kwenye mahusiano sasa hivi.
Ah, hutaki kuwa kwenye mahusiano?
Hawezi akakukubali.
Eh?
Hawezi kukukubali.
Nini?
Ah, hapana, kuna mtu tu pembeni hapa alikuwa ananisalimia. Umesikia sasa Pamela?
Eh, nakusikia.
Nilikuwa kidogo naomba unizingatie ili ombi langu, maana nipo serious sana na ninamaanisha. Yaani nimetokea sana kukupenda kwa kweli.
Hawezi akakukubali. Hawezi akakukubali.
Nakusikia.
Nilikuwa naomba unipatie nafasi kama utojali.
Fresh, fresh.
Hello?
Nakusikia. Wewe utakuwa na tofauti gani na wengine?
Tofauti yangu ya kwanza mimi najali, kama umeona hivyo nimeweza kutumia hiyo pesa na kwangu haijawa tatizo. Kwa hiyo kwa sababu naamini mtoto wa kike yoyote anahitaji nafasi ya kupewa matunzo, kupendwa, kusikilizwa na kuheshimiwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba nafasi hiyo unipatie kama hutojali, kwa sababu mimi mwenyewe niko single na niko bored sana, lakini naamini ukija kwenye maisha yangu kuna kitu kitabadilika.
Sawa. Tuone.
Yaani sawa sijaelewa, yaani maana yake umenikubali au yaani sijaelewa.
Eh?
Yaani hiyo sawa sijaielewa, yani umenikubali au yaani sijaelewa bado.
Yaani
Sasa unawezaje kukubali mtu kumuona?
mara moja.
Naam?
Nawezaje kukubali mtu ambaye sijawahi kumuona?
Ah, maana yake issue ni kuonana.
Yaani amekukubali au nimesikia kama amesema sasa.
Hello?
Umesikia?
Abe.
Hapa nipo dukani, kwa hiyo kidogo nakuwa nahudumia wateja huku naongea na simu.
Nini?
Nasema hapa nipo dukani, maana yake nakuwa nahudumia wateja huku naongea na simu, kwa ndio maana muda mwingine naona nipo kimya.
Ah.
Yaani nilikuwa nasema hivi kwamba labda issue ni kuonana.
Eh, ndio.
Labda ukiniona ndio utanikubali.
Labda eh.
Ah, uko wapi sasa hivi?
Niko Mbezi.
Ah, Mbezi nyumbani kwenu yani.
Eh.
Basi kama utojali tunaweza tukaonana kama utojali, maana naona muda hata hujaenda sana.
Wapi?
Popote pale ambapo unapenda labda kwendaga.
Basi ndo mwanaume ndio useme wapi.
Okay, sawa. Yaani mimi nilikuwa nataka nikupe nafasi ya wewe kutembelea ile sehemu ambayo waga unaipenda, labda hujapata nafasi au leo ukuwa na mpango wa kwenda ili mimi nikupeleke.
Yaani nilikuwa na plani ya kwenda Mlimani City.
Mlimani City?
Eh.
Basi hamna shida, tukutane tu pale Mlimani City. Mimi ninaweza nikafika pale muda wote ambao
Kwamba amekubali kwamba mkutane Mlimani City au?
Ah, sawa.
Labda kuanzia muda gani kuanzia sasa hivi utakuwa umefika pale Mlimani City?
Be?
Yaani ni muda gani kuanzia sasa utakuwa umefika pale Mlimani City?
Hapa ni kibosi kama nusu saa.
Ah, basi wewe request hapo, alafu wewe utanikuta pale Mlimani City. Sehemu gani labda sasa tuende pale kwenye ice cream, kwenye pizza au kwenye kuku?
Popote.
Basi sawa, naomba tukutane basi Mlimani City pale, hamna shida. Mimi naelekea pale sasa hivi.
Ah, sawa.
Au hauna nauli?
Eh?
Au hauna nauli?
Nauli sishanitumia.
Ah, sawa basi mimi nitakuwa nakusubiri pale.
Haya, poa.
Upo single kweli? Nimeshakuwa unanichezea mchezo.
Nakuja.
Kweli?
Yaani kwamba amekwambia tena yupo single au?
I love you.
Pamela.
Asante.
God have mercy upon us.
Ah, sawa sawa.
Kwa amekubali kwamba mkutane Mlimani City au? Pamela. Kwa Pamela yuko single mwana.
Hapo kama nikuulize wewe, Pamela uliyomtaja labda ulionipa namba yake sio huyu, umemkosea?
Ndio huyo.
Ndio yeye au sio?
Kwa hiyo
Njoo kae basi hapa mwanangu tumalizie.
Kwa amekwambia yupo single?
Yupo single, ana mtu na alikuwa hahitaji kuingia kwenye mahusiano kwa sababu wanaume hawaeleweki. Amekutana na wanaume wasioeleweka kama wewe. Sasa sikia, mimi brother nilitoka nyumbani. Yaani leo kwanza nilikuwa sina ratiba ya kufanya content.
Unajua mwanangu wewe umeniharibia mood kabisa unajua?
Nimekuharibia mood kivipi?
Wewe umeniharibia mood kabisa.
Kivipi baba?
Yaani unajua mwanangu mimi yangu ya leo ilikuwa ya furaha
Kivipi mood kivipi? Si usema ni maigizo kaka au? Tusema vipi tunapopost ni maigizo?
Sasa demu anaanzaje kusema kwamba yupo single sasa hivi?
Sasa hiyo ni issue yake yeye. Sikia sasa, mimi mwanangu sina mpango wa kukuharibia na wala sihitaji chochote kutoka kwenye mahusiano yako. Na ndio maana nilikuja, yaani nilikuwa sina mpango wa kushoot. Nilikuwa na vifaa vyangu hivi, nilikuwa naelekea Masaki kucheza mpira. Ila sasa wewe baada ya voice note yako nikasema basi sawa, ngoja leo ni uwe aidha nichelewe au nisiende kabisa. Na ndio maana unaona nimebeba hivi, sijui kama nitaenda au la. Ila mimi naomba hii content ishie hapa hapa, tunipe mic yangu. Mimi sina haja ya kwenda kwa Mlimani City wala nini.
Ngoja.
Eh?
Mlimani City inabidi twende wote.
Nini?
Au demu weza akwambia ukutane naye Mlimani City. Yaani kuna namna mimi kama vile unajua mimi nimeishi naye unajua mwaka nimeanza kudate naye mwaka jana mwezi wa 4 unajua mwanangu.
Kwamba Sasa kaka kudate naye mimi sijui, mimi nimeshamaliza. Yaani Mlimani City sitaki kwenda.
Content
Mlimani City sitaki kwenda.
Hutaki kwenda kwa nini?
Wewe umechukua namba yangu ili mtongoze mwanangu Mlimani City tunaenda.
Au ndio mwanangu unanichekesha, sikia.
Nini?
Wasikia upo mtaani kwako.
Ah, ni sawa.
Alafu mimi ni mtu ambaye najiheshimu na brand yangu kubwa ambayo nimeitengeneza.
Ndio, sasa. Eh.
Wewe kama nilivyokuja niache niondoke. Mlimani City sitaki kwenda.
Hamna, Mlimani City tunaondoka.
Naenda mazoezini kaka, umesikia?
Acha ujinga Mlimani City.
Oa, sasa mwanangu mbona unanitilia fujo kaka?
Mlimani City huwezi kuondoka mwanangu. Hauwezi, yani huwezi usiende Mlimani City, lazima uende mwanangu.
Naendaje Mlimani City? Mimi nataka niende kwenda kucheza mpira sasa hivi.
Huyo demu wangu.
Ratiba yangu inaniambia kila Jumatatu natakiwa kuwa Masaki kucheza mpira.
Hamna. Huyo demu wangu.
Oa, sikia, oa kameramani. Oa.
Kameramani.
Ah, sikia.
Kata mwanangu.
Ah, kata nini? Ah, brother, nakurespect.
Nakwambia naenda saa ngapi Mlimani City? Sikia mwanangu, mimi nakulipia hela hii hapa.
Ah, sihitaji kulipiwa, sihitaji kulipiwa brother.
Hamna,
Sihitaji kulipiwa. Ah, wewe sikia, wewe ishi nayo.
Mimi nakulipia.
Sihitaji kulipiwa. Sihitaji kulipiwa kaka, nakuheshimu. Naomba nipatie hivyo viatu na hizo jezi nielekee.
Sikupatie mwanangu. Hapa hapo utaona unataka ugomvi, tuondoke Mlimani City.
Sasa tunaondokaje Mlimani City? Sipo tayari kwenda Mlimani City.
Unaenda uende.
Sipo tayari kwenda Mlimani City.
Kwani umempigia sasa demu wangu hapo? Kwani umempigia umemcheki? Kwani umempigia
Kwani wewe uliniambiaje? Wewe uliniambiaje?
Sawa, nimekwambia kwa nini aseme yuko single? Ngoja nikahakikishe.
Kusema yupo single, si amesema yeye mwenyewe.
Maana yake wewe Nataka kuongea naye.
Nimesema mimi? Ah, basi mimi namba yake nafuta pale Mlimani City siendi.
Tukahakikishe.
Ah, namba yake naifuta hapa hapa na Mlimani City siendi.
Wewe hamna haja ya kufuta namba.
Sipo tayari kwenda.
Sasa ulichukua simu yangu, simu yangu iko wapi kwanza?
Simu yako ile pale, kama amani mpe simu yake, jambo lishaisha hapo.
Jambo
Content ishaisha hiyo. Sikia.
Mcheki na Mudi hapa mwanangu. Mimi nitamcheki Mudi tuondoke wote.
Nipatie mfuko.
Wa mfuko mimi sikupi. Alafu mimi unajua uko mtaani kwangu una cha kunifanya ujue.
Nipatie mfuko kaka. Unasema?
Yaani wewe mfuko acha
Oa, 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 sio kinyonge hivyo. Oa, sio kinyonge, umesikia? Sio kinyonge. Sio kinyonge hivyo kaka. Mimi nakulatizi kwa Denzel Trainer, sio kinyonge hivyo.
Tukae tu. Yaani kwa tu msalabu.
Sio ustaarabu kaka, sikiliza. Wewe ulisema Wewe ulisemaje?
Kwangu ujue. Nisema tumpigie sawa.
Mtaani kwako ila mimi siogopi chochote.
Lakini sasa ujue mimi wao ni hapa wote wanangu ujue.
Nchi yaani umesikia kaka, hii Tanzania iendeshi kwa wauni. Inaenda siendi Mlimani City. Wewe sikia, wewe unaenda nalo kameramani, hiyo ishaisha. Toto ondoke. Oya oya oya, acha habari za kishamba. Oya, sikia mwanangu, oya. Kaka, nakuheshimu.
Mlimani City tunaenda.